Bana, mambo vipi? Uko poa? Mimi niko poa. Ni Official Rose D kama kawa kama kawaida. Sehemu pekee ambayo tunakutana mimi na wewe ni hapa katika channel hii ya Bio Media, channel pekee ambayo inakusogezea habari mbalimbali. Lengo ni wewe kuhabarika. Je, unatufuatilia kwa karibu? Lakini pia umesubscribe? Kama bado, basi hakikisha unagusa alama ya kengele. Bana, Diamond Platnumz rasmi sasa amethibitisha Mbosso kuondoka WCB Wasafi. Mashabiki watia neno. Habari hii imekaaje? Karibu sana ni kusanue. Ongozana nami Rose D Official mpaka tamati ya habari hii. Kama ambavyo tunajua, siku zilizopita iko story ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha msanii ambaye alikuwa yupo chini ya lebo ya WCB, yaani Mbosso, akiwa kang'atuka pale katika lebo hiyo. Sasa wakati huo huo Mbosso alilazwa kwa maradhi ya moyo. Mambo yakaanza kuzuka kwamba kwa vile anataka kuondoka, basi bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz atakuwa amemroga, kama ilivyo kawaida ya mashabiki kutia neno mambo mbalimbali, wengi wakiwa wanazungumza kwamba anatumiaga nguvu za kishirikina Diamond Platnumz, hivyo hata alivyotaka kuondoka Mbosso basi itakuwa ndio sababu ameamua kumloga na Mbosso kupata maradhi ya moyo. So hiyo ni moja kati ya story ambazo zina trendi sana na kuzua mjadala katika mitandao ya kijamii. Hatima ya msanii Mbosso na bosi wake Diamond Platnumz itakuwa ni ipi? So mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwamba Mbosso ni msanii wa Diamond mpaka sasa au vipi? Na tukumbuke kwamba chawa mmoja siku ya juzi kutoka pale Wasafi, hapa ninamzungumzia bwana mkubwa Baba Levo, wiki zilizopita bwana aliweka wazi kwamba hatima ya Mbosso na Diamond pale Wasafi kwa sasa ni kuwa Mbosso ametuma barua ya maombi ya kuondoka. Mbosso anataka zake kuondoka, hatujui ataenda lebo gani au atakuwa anajimiliki mwenyewe, lakini aliandika barua ya kutaka kuondoka Wasafi, japokuwa bado Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake alikuwa hajasaini barua hiyo ama alikuwa bado hajaipitisha barua hiyo. So hicho ndicho ambacho aliweza kuzungumza Baba Levo kama wiki mbili hivi zilizopita. Na baada ya hapo Mbosso alilazwa hospitalini kama ambavyo nimekuambia kwa ajili ya maradhi ya moyo. Mashabiki waliibua maneno mengi sana. Oh, Diamond atakuwa anamloga Mbosso, hakuridhia Mbosso kuondoka Wasafi. Mambo yalikuwa mengi kiukweli. Na kwa upande wa Diamond, wakati anahojiwa na vyombo vya habari, aliweza kujibu na kusema kuwa ameipokea barua ya Mbosso ambapo ametaka kuvunja mkataba na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. So kwa upande wake kama mkurugenzi wa Wasafi hilo aliliridhia. Tena aliongeza kwamba hata mchaji pesa yoyote Mbosso wakati anavunja mkataba kama ambavyo ni kawaida. Endapo utataka kuvunja mkataba sehemu, mkataba ambao bado muda wake haujaisha, unatakiwa kulipa. Lakini Diamond Platnumz aliridhia Mbosso kuondoka pale Wasafi tena bila kumchaji hela yoyote kuhusiana na mambo ya mkataba, hali ambayo alifanya kwa Rayvanny wakati anaondoka pale Wasafi, lakini pia kwa upande wa Harmonize alifanya hivyo wakati wanaondoka pale Wasafi. Rayvanny alilipishwa bilioni 1, lakini Harmonize naye aliweza kulipishwa milioni 600, ila kwa upande wa Mbosso ni for free, yani bure, jambo ambalo kwa kweli wengi hawakulizania kwamba huenda ni kiki tu, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda mashabiki wakawa wanaamini kuwa kweli bwana Mbosso kaondoka Wasafi. Na hii ni baada ya wiki iliyopita Mbosso alifuta utambulisho kuwa yeye ni msanii wa Wasafi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia hata siku ya juzi tumeweza kushuhudia Mbosso ameshiriki tuzo zaidi ya 4 huko nchini Kenya bila kuwa chini ya management ya Wasafi. Hii inaonyesha kwamba dhahiri shahiri atakuwa tayari ameng'atuka pale katika lebo ya Wasafi. Sasa jambo ambalo limefanya kama Bio Media tuweze kukuhabarisha mwendelezo wa story hii ama namna ambavyo mambo yanaendelea. Siku ya jana Diamond Platnumz ambaye ndiye bosi ama mkurugenzi pale Wasafi ameweza kuthibitisha hili kuwa Mbosso tayari sio msanii wake na kutangaza hadharani ujio wa msanii mpya pale katika Wasafi WCB kwenye rekodi lebo ya kwake. Na mashabiki wameweza kumpongeza sana Mbosso kwa hili ambalo amelifanya kwamba tayari yuko huru. Lakini wapo ambao wamemrushia maneno kama ilivyo kawaida. Hauwezi kukubalika na wote, lakini pia hauwezi kuchukiwa na watu wote. So wapo ambao wamempongeza kwa hatua hii ambayo ameipiga ya kutoka pale Wasafi, lakini pia kuna wengine wamemrushia maneno na kusema kwamba hapo ndo mwisho wake wa mziki, hatasikika tena. Kwa maana ya kila msanii ambaye anatoka pale katika lebo ya WCB hakuna sehemu anaenda. So shughuli yake Mbosso itakuwa imeishia hapo, maana Diamond anatumia nguvu za giza. Hii tumeisogeza mara kibao sana hapa. Mashabiki mbalimbali wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kuhusika na matumizi ya nguvu za giza. So msanii ambaye anaondoka chini ya lebo ya WCB hakuna sehemu ambayo anaenda, kwa maana ya kwamba hawezi kwenda kufanya kitu chochote, nguvu za giza zikihusishwa. Lakini kwa upande mwingine mashabiki mbalimbali wanasema kwamba hawa wasanii wanapokuwa wanaondoka kwenye lebo na kwenda kujimiliki ama wao kuanza kumiliki lebo zao, huwa wanakuwa na mambo mengi, starehe wanaziendekeza, wanaendekeza wanawake, mambo yamekuwa ni mengi ambayo yanazungumzwa. Sasa wapo ambao wamempongeza Mbosso kuondoka WCB, lakini pia wako wengi ambao wamemwambia utakuwa tu kama wenzako, shughuli yako sasa kwenye industry ya music itakuwa imeishia hapo. Tuone itakuwaje. Ni kweli industry ya music kwa Mbosso Khan itakuwa imeishia hapo ama kuna sehemu anaweza akapiga hatua? Endelea kuifuatilia Bio Media kwa karibu zaidi ili tuweze kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea. Lakini kwa upande wa Mbosso, una lipi la kumwambia kwa yeye hatua ambayo ameipiga ya kuondoka pale Wasafi? Utakuwa unatuma ujumbe wako. Tufuatilie kupitia Instagram, TikTok pamoja na Facebook kama Bio Media.